Habari ya Tanzania, kwa jina naitwa Wastara Juma. Katika zoezi hili la bomoa bomoa binafsi limenigusa sana, kwa sababu kwa hali yetu sisi wa Tanzania, mtu paka anaamua kwenda kujenga mabondeni huko Msimbazi wapi, ni kwamba hana uwezo, hana kipato kidogo, na ndio maana watu wote ambao wanakaa katika mazingira kama hayo ni watu wa kawaida, watu ambao wenye maisha ya kipato cha chini. Ina maana mtu anaanza katika maisha hayo, baadaye anapata kipato kikubwa, lakini hawezi kuacha nyumba yake akasema kwa sababu amekuwa na uwezo aende sehemu nyingine. Bado ile nyumba imetumia pesa na itamuuma, na tayari ni kwamba amepoteza hela. Kwa hiyo kwa upande wangu kitu ambacho naweza kusema kwa Watanzania wote, hili jambo ni la kusikitisha sana, lakini kwa upande wa serikali, kwa sababu huu mfumo ambao wanaufanya sasa hivi au wanaotaka kuutengeneza sasa hivi walishakosea toka mwanzo. Na sisi wa Tanzania kwa viongozi wa serikali ni kama watoto wao ambao wanahitaji kutulea. Kwa hiyo kama baba, serikali kama baba na mama, hauwezi kutoka ukamwambia mtoto wako ondoka afu utajua mwenyewe pa kwenda. Ndio maana tunavyoambiwa sisi twende, tutajua wenyewe tunapoenda. Mimi sidhani kama kuna mzazi anaweza kumwambia mwanae aondoke nyumbani kwake aende anapopajua. Ndio swala ambalo liko kwetu sisi ambao tumeingia katika hii bomoa bomoa au ambao tumebomolewa na watakao bomolewa. Kwa hiyo Watanzania au viongozi wa serikali walichotakiwa wafanye kwanza, walitakiwa tutafutie sehemu. Kama sisi tunapitisha bomoa bomoa, ina maana kwanza unatuharibia mfumo mzima wa maisha. Mtu hawezi kununua nyumba ghafla, hawezi kupanga nyumba ghafla, hawezi kujenga nyumba nyingine ghafla. Kwa maana tayari unamweka mtu kwanza katika stress. Pili, hauwezi kujua yule mtu ana kipato gani cha kuweza kumsababisha akae sehemu nyingine. Kwa hiyo kabla hili zoezi kwanza lijafanyika, walitakiwa Watanzania wote wapitiwe, kwa sababu sio wote walio wanaobomolewa walishawahi kuambiwa. Kuna wengine waliambiwa, kuna wengine walilipwa, lakini kuna wengine hususan kama mimi. Umeshanielewa? Hakuna mtu aliyewahi kunilipa. Nilinunua kiwanja kwa hela zangu, nimejenga nyumba kwa hela zangu. Kwa hiyo nini kitu ambacho inanikuta, lakini hakuna fidia, hakuna faida yoyote, wala hakuna msaada wa aina yoyote. Na sio mimi afadhali naweza nikaenda hata kwa Magufuli nikakaa. Sisi ndio wanibomolea, si ndio rahisi? Nitaenda nitakaa kwake, nitatoka hapo nitaenda kwa kiongozi yoyote yule ambaye nahisi anaweza kalibeba tatizo langu. Je, hao Watanzania zaidi ya 15,000 wanaenda kukaa wapi? Kwa hiyo kabla ya kutenda hichi kitendo, kwanza serikali itakuwa itafute sehemu ya kuwahifadhi hawa watu, hata kama ni kuwajengea mahema. Alafu pia waangalie kwamba wanachobomoa wametafuta Watanzania kwa nguvu zao wenyewe. Leo hao Watanzania ndio waliokuwa wanaandamana barabarani kutembea na mabendera na kupiga kura. Hususan mimi nimefanya kampeni miezi miwili na mwisho wa siku sasa hivi naumwa. Sijawahi kumuona kiongozi yote wa serikali akija nyumbani kwangu kunitembelea. Zaidi kweli yupo ambaye ananisaidia, naweza kusema mama makamu wa rais ndiye ambaye naonana naye na ambaye ananisaidia matatizo yangu. Lakini mwingine yoyote ambaye anajua mimi nilisimama nikaipigia debe serikali au kupigia debe Chama cha Mapinduzi ambao serikali ndio serikali iko sasa hivi madarakani, hakuna ambaye anataka kujua Wastara na nini, sijui kampeni gani ambayo inaendelea chini kwa chini, lakini actually inaumwa na anatakiwa kwenda hospitali na inatakiwa pesa itumike more than. Sijasave hilo tatizo ambalo liko mbele ya macho yangu, linakuja tena tatizo lingine kwamba nitakaa wapi na familia yangu. Nina watoto zaidi ya 5 yatima ambao mimi mwenyewe nilijitolea kuwasaidia, wanaishi nyumbani kwangu katika ndani ya hizo nyumba mbili ambazo zinavunjwa. Nina familia yangu na watu zaidi ya 15, wote wanaishi ndani ya hizo nyumba ambazo zinavunjwa. Nina watoto wangu mwenyewe binafsi watatu ambao wote wanaishi katika nyumba hizo ambazo zinavunjwa. Bado kuna wafanyakazi ambao mimi naishi nao nilioajiri kunisaidia biashara zangu ndogo ndogo, wote wanaishi ndani ya nyumba na hao wote wana hali ya chini ambao wananitegemea mimi kama mama, mimi kama ndo kila kitu, niendeshe familia yangu. Leo hili hata kama kesho sasa hivi itatokea nitaolewa, siwezi kumbebesha mwanaume aina yote jukumu la watu zaidi ya 28. Kwa hiyo hakuna mtu ameweza kunisaidia zaidi ya wale ambao mimi nilisimama nikawapigia debe. Chama kiingie madarakani na serikali ndio ambayo inaongoza sasa hivi, na hii serikali ndio imeingia bomoa na bila kufikiria wananchi na bila kumfikiria yoyote ambaye ataathirika. Kitu ambacho nasema kwa serikali, unapomtoa mwanao nje ukamwambia nenda katafute pa kuishi, unamfundisha akafanye vitu vibaya. Ina maana kama ni mwanamke akafanya umalaya, kama mwanaume akafanya wizi. Kwa hiyo sasa hivi mliwabomolea, mnatafuta sababu watakao kwenda kuiba mashamba ya watu, watakuwa vibaka mitaani, wataishi kwenye mazingira ya shida, kwa sababu mtu anaenda kupanga. Pengine hata nyumba yake mliobomoa ilikuwa ina frame za biashara, kajiwekea biashara zake, hajui biashara atazipeleka wapi, aende akakodi frame ya biashara. Tena yani aanze maisha mapya, atafute hela ya kuenda kupanga nyumba. Kwa mwisho wa siku watu watakuwa wezi, wanawake watakuwa makahaba. Kwa hiyo tayari mnaleta, yani mnaendelea kuweka mfumo mbaya katika nchi yetu ya Tanzania. Yaani kwamba hatusongi mbele, tunarudi nyuma. Wanapelekwa wapi hao wananchi? Wapo walipelekwa sehemu. Alafu mtu unakaa kabisa wewe ndo mkuu wa mkoa wa nani wa Tanzania, tunakutegemea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Unakaa unasema kwamba watu wanabomolewa, hakuna atakayelipwa, waliovamia mashamba ya watu wote hawaruhusiwi kufanya hivyo. Sawa, hawa ni Watanzania, wana akili timamu, sio mataira. Walitakiwa waitwe chini, waambie jamani, tunapitisha bomoa bomoa, tunashauriana nini kinafanyika, kwa sababu walipoenda kujenga pale sio kama walipenda, hawana uwezo wa kwenda kununua kiwanja cha milioni 50. Wana uwezo wa kununua kiwanja cha milioni 5, milioni 2, ndio wamenunua hapo, wamejenga. Kitu kingine ambazo nyumba zingine zimebomolewa hata watu maji hayafiki. Hususani kama mimi sijawahi kupata mafuriko na miaka 15 naishi hayo maeneo. Na maeneo yaliyobomolewa tunaambiwa tunapimiwa mita 60 na kaa zaidi ya mita sijui 80 huko, lakini mabomoa yote yamenifika. Kwa hiyo lazima kwanza muwe na vigezo ambavyo hata sisi wananchi mnatushawishi, tunakuwa wadogo kwamba tunakuja kubomoa, kuna hiki kuna hiki, lakini mijitu inapita utafikiri nini, inapiga tu X nini sasa? Kila siku tu tunakosolewa tu. Mimi nasema hivyo kwa sababu na mimi naweza kusema nipigie debe serikali, najiona kama vile na mimi ni mfanyakazi wa serikali. Kwa nini tu tunakosolewa kila siku kufanya mambo kama haya? Tuwe na busara basi, tujaribu kuongea na wananchi wetu vizuri. Mjaribu kuwashawishi watu, angalau mnataka kuwafanyia kitu ambacho hakipendezi, lakini mtu anajua anafanyia hivi kwa sababu fulani. Na hata hivyo at least basi awe na maslahi kidogo kwamba mimi nimebomolewa nyumba yenye thamani ya milioni 50, lakini nimepata hiki hapa cha milioni 20, serikali imenisaidia. Lakini mtu hajui kwamba anapata nini, yani haelewi anaelekea wapi. Wengine hawana familia, wametoka kwao huko Kigoma wamekuja kujenga tu, wameanza wanaenda wapi? Kwa hiyo serikali lazima ikae chini ifikirie hili swala, litatupeleka pabaya. Mwisho wa siku 2025 na 20 mnakaa kuomba kura kwa staili hii, wananchi wote watagoma kupiga kura, kwa sababu wale ambao wanawapigia kura ndio wale wenye maisha ya chini, ambao wakati wa kupiga kura tunaenda kuwapigia magoti. Sasa hivi hakuna kuwapigia magoti wala kuwauliza kinaendelea nini, ni kuona tu kwenye habari tunapita huko na magreda kuvunja. What is this? Lazima tuwe wastaarabu kama viongozi, tunaongoza watu, tuongoze mapunda. Mimi nasema hivyo kwa sababu hata mimi natakiwa nijaribu kuwashawishi wananchi, lakini hao pia ni waathirika wenzangu. Lakini nilipoipigia debe serikali, kwa sababu najiona kama na mimi niko upande huu ambao leo unakuja kuwabomolea wananchi, na ikiwemo na mimi mmoja wapo nabomolewa. Hapana jamani, tunaomba tu wastaarabu. Kama mnaweza msitishe hili zoezi, ongeni kwanza na Watanzania, tupeni maelezo ya kutosha vizuri, ili tujue tunaelekea wapi na kuna vigezo gani ambavyo nyinyi vya kwenu vimepita mpaka sehemu ambazo hazipiti maji mnabomoa.